Lakini ndugu zetu wana bodaboda, unajua nyinyi ni watu wa power, nyinyi ni watu wa nguvu, unaweza okolea mtu maisha. Lakini nataka kuwaomba, kwa bahati mbaya muweze kupata ajali ama mgusane na wana magari na wengine, kaeni pale, askari aje, mfanye mazungumzo, insurance iko ishughulikie. Wewe usitoroke ndugu yangu, mimi nakuomba. Wewe usilete vita, usilete vurugu. Sisi tumeona watu wa opposition wanasema nyinyi watu wa boda ni wabaya, ati nyinyi watu wa boda ndio mnabeba goons. Ni kweli si kweli? Ati wanawaharibia majina. Ili kuweza kuimarisha jina ya watu wa bodaboda, sisi kama viongozi tunaomba ikifika wakati huo jambo limetokea, mkae pale, msemezane, mkubaliane, maisha isonge mbele. Tusije tukapoteza Mkenya yoyote kwa sababu changamoto imetokea. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Ya mwisho, mwenzangu alipokuja hapa, Mheshimiwa Mutuse amesema mawili matatu kuhusu bunge langu la Seneti, ambapo pale tuko na mswada. Ni kweli mswada ulioletwa na ndugu yangu mwenzangu Mheshimiwa Seneta Cherargei, anasema wabunge, ma MCA, maseneta na rais waongeze miaka ya kazi. Kile ambacho yule mheshimiwa afanya, anafanya ile kazi ambayo sisi hufanya, moja ikiwa ni ile kutunga sheria. Yeye ametunga sheria, ile sheria iko pale inapitia ile mikakati ambayo inafaa kupitia. Ikifika wakati wa kupigia kura hiyo, ni sisi tutaamua, kwa sababu miaka tuliyoitisha ni 5 peke yake, na ikiisha tunarudi kwenyu sisi nyinyi wadosi wetu. Kwa hivyo ule mswada ambao uko pale ana haki wa kuleta, lakini sisi kama wabunge tutaweza kuamua, na sisi tunaamua miaka ni 5. Ya Daktari William Ruto ni ngapi? Ile yake ni 10, na yeye alitisha ya kwanza 5, ya pili ya 5 atakuja kuitisha, na ndio tunazidi kumuitishia. Kwa hivyo mtu yoyote, wanahabari ambazo mnaeneza ya kwamba bwana rais anataka miaka 7, hiyo si kweli. Tunakubaliana? Tunakubaliana?